Tumepeleka Mheshimiwa Salasya, ameturuka, anasema sisi hatuna capacity. Tumejenga hii mashule yote tangu Mheshimiwa Osundwa awe kwa uongozi. Tumekuja tumeingia na Washiali mpaka wakati wa BK tumewekwa nje. Ndio tunashindwa huko, anatuaibisha ati contractors wa Mumias East hawana capacity. Hawana capacity, ndio tunashindwa wale wenye analeta wa capacity tukompare kasi yao na yetu.
Hii contracts zinapeana sasa imeingiliwa na mabrokers. Sisi hiyo tunashutumu sana na tutaki hivyo, lazima mheshimiwa apatilishe. Asipopatilisha sisi tunapeleka nyumbani. Sisi tuko njaa, tunaumia na njaa. Hatutaki maneno ya ufisadi. Mheshimiwa anafanyia ufisadi upande wa CDF. Sisi hiyo tunashutumu kabisa na tumekataa. Sisi tumeshinda hata kusomesha watoto sababu yake. Yeye anauza contracts kwa Jaluo Kikuyu kwa vile hawezi sema kwamba amewahusia. Yeye akijua kwamba tupea tutasema ametuitisha pesa fulani. Sasa yeye anapeleka huko nje ndio akule.
Na tena na
Hakuna mheshimiwa anaweza jenga ghorofa kwa baada ya miaka mitatu amejenga ghorofa, amejenga ndugu zake wote bila kujali maslahi ya wananchi wenye walimpeleka huko.
Hatujajenga building hata moja. Tunasema yeye ni mkatili. Hali anaendelea naye anasema ni mbaya. Tunasema ya kwamba bila contract no PK. Bila contract no PK. Hatutazidi kukubali. Na tunasema ya kwamba sisi kama contractors wa Mumias East tuliambiwa tutapewa contract na hakuna contract ametupea tangu aingie serikali. Tumejenga nyumba mingi sana Mumias East. Ghorofa zimejengwa wakati MP wengine walikuwa. Madarasa zimejengwa wakati wengine wamekuwa. Hatujui anajenga nini yenye ambao contractor wa Mumias East hatuwezi jenga. Tunajenga katika kaunti hii yote tunajenga, lakini Mumias East anasema hatuwezi jenga. Tunasema yeye ni mkatili, anasema uongo, hatuna capacity na tuko na capacity, tunasema hadharani. PK tangu aingie alitoa hiyo idara ya kutangaza contracts. Hakuna advert yoyote ambayo inawekwa katika Mumias East.
Hakuna bidi,
Hakuna bidding yoyote inafanywa katika Mumias East.
hakuna PMC.
Tumeshindwa ya kwamba anatumia procedure gani? Hakuna PMC katika Mumias East. Tunashangaa sana kama contractors, anatumia mbinu gani?
Mwenyewe ndiye anafanya hizi kazi. Mwenyewe ndiye ana supply materials. Amenunua gari, hata transporters hawana kazi. Gari yake inafanya transportation. Yeye mwenyewe ana import ma contractors ambao wako chini ni proxies wake wanafanya kazi hapa Mumias East.
Fungua hardware yake
Sisi tumechoka, hata hardware yako nayo. Hata workshop yako nayo kwa boma.
ya kuchoma madirisha.
Kwa hivyo sisi tuko na demands. Mmesikia wenzangu wakiongea hapa. Demand number 1 ya kwanza, Mheshimiwa Salasya aombe msamaha. Aombe msamaha kwa contractors na mafundi wa Mumias East. Hawezi enda kwa matanga kusema kwamba hatuna capacity. Aombe msamaha, a written apology ikuje kwa ofisi ya contractors. La pili, contract zote hapa Mumias East ziwe advertised. Ziwe advertised kwa notice board. Hapo awali tulikuwa tunaona notice board kwa DC, kwa notice board kwa hardwares. Tunataka advertisement na contractors wa Mumias East wakuwe priority.
Mheshimiwa PK amechukua contract, amepeleka watu wa nje. Meaning ya kwamba hawa watu wa nje wakipata hizi pesa wanapeleka kwao na economy ya yetu inarudi chini. Tunataka uchumi wetu urudi penye imekuwa, na uchumi itakuwa mzuri kama mheshimiwa pesa itacirculate within Mumias, lakini unapata kwamba pesa inaenda nje, hakuna circulation ya pesa hapa Mumias. Ndio sababu tumerudi kuwa maskini.